Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Kwenye ubaya wema ulitangulia. Nakwambia ukweli. Na ishi nayo, nipo leo, kesho sipo, ya Mungu mengi. Rafiki kuwa adui ni rahisi kuliko adui kuwa rafiki. Kwa hiyo mimi nikwambie mdogo wangu, na enjoy hii show. Yaani mimi I love this game. Yaani kama vile nimechukua PS5, mimi ukienda huku na kurudisha hivi. Yaani mimi namjaza yeye anajaa. Sasa mimi ndo na enjoy hivyo. Kwa hiyo na nyie mnapata pa kupatia riski.
Pengine labda ni au hisi hii ya mumewe kuwa anakuja kulala nyumbani kwako at that time, anakuja analala nyumbani kwako, anakuja kumfata, au hisi pengine ndio iliyotengeneza chuki, pengine labda alihisi wewe umemjaza maneno Nuhu akaamua kuachana naye.
Hapana, no, wakati huo Nuhu anakuja, mimi nilikuwa kwenye ndoa yangu ya mwanzo. So kwamba eti alikuja mimi bachelor. Ah, mimi kwanza kwangu uji ukiwa bachelor. Unafuata nini? Mimi kipindi hicho anakuja, mimi niliolewaga na Mnyamwezi. Kwa hiyo yani alikuwa akija pale, niko na mme wangu tutamtreat, tutafanya hivi, kesho yake maji ya moto, atakandwa na mme wangu, atapewa nguo, atabadilisha, maskini ya Mungu. Bwana Zuena, mimi haya mambo sitaki yatokee tena na mtu wako. Hebu mchukue huyu mvulana wa watu, mtoto wa watu, hebu rudini.
Kwani kweli alikuwa akimpiga?
Ndio, kwani Nuhu mwenyewe si alishaongeaga naye swali gani hilo? Tamchapa au umetumwa?
Mimi kipindi hicho nilikuwa sipo, ndio kwanza nimekuja kuja sasa hivi.
Ndio, wewe uone kila kitu yeye anakwambia oh, tupigane. Yeye keshazoea kupiga wanaume, anafikiri wale wanaume aliokuwa anawalea anawapiga tu, anahisi anaweza mpiga kila mtu. Apigane kwanza na mwili wake apungue, asiwaze kupigana na mimi. Au akishindwa akaeke kiputo.
Hivi wewe na yeye ni mkubwa?
According to yeye, kwa sababu yeye alivyo akikuona hata wewe anaweza akakuamkia shikamoo lei, yani anapendaga utoto. Lakini sasa sura ina chuma kunde, mwili pia unakataa. Kuna age wenye maumbo makubwa nayo tukishafikiaga mwili yani unakataa. Shilole ni mkubwa, asijifanye mdogo, udogo hana. Kama yeye mdogo, kina Paula na Zuchu wasemeje? Tena hata Zuchu nimemweka kwenye udogo sana. Twende tu kwenye kina Paula, kina Sonia wa Mona Lisa,
Sonia, Mona Lisa, Abi.
Abi ya hivyo wasemeje? Kwa utoto gani? Sisi tunavuka hii Christmas ya ngapi? Tuongee tu kweli.
Lakini nakumbuka ulisema ni mdogo wako kwenye ile interview ya jana.
Kile ambacho ananiheshimu. Lakini nimegundua mtoto mdogo hawezi kuvunja heshima kwa mtu mzima, si ndio? Nimegundua kwamba nilivikwa kivuli cha utoto, kumbe naongea na bibi. Ni bibi. Grandma. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba inawezekana labda kuja kuamua zile kesi za Nuhu, kuja kulala kule na nini, labda inawezekana beef ndo lilianzia hapo labda. Na mwingine
Si ndio mimi nimejibu hapo. Wakati anakujaga kule alikuwa anapokelewa na mme wangu na mimi tulikuwa mimi na mme wangu. Kwa hiyo at that time mimi hivi tuongee tu kweli, kwenye mapenzi unaweza mshauri mtu. Mimi mwenyewe ukinishauri baadaye nikikaa na Madi na kutaja. Na kweli waulize wananijua hao ndugu zangu, mimi nasema fulani kaniambia hivi ndio. Sasa unamshaurije mtu ambaye wanalalaga bila nguo? Tuongee tu kweli. Wewe utamshauri akiwa amevaa nguo, wako ndani. Jamani, yale mambo akili zinahama. Unaropoka ndio unajitengenezea chuki. Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Alizungumza kitu kimoja jana pia akasema kwamba, akasema la mwisho ile akasema kwamba ukipunguza wivu kwenye hili utafanikiwa.
Wewe naye uchoki?
Alitoa hiyo kauli na nikasema nitakuja nikwambie na wewe hiyo unaizungumziaje?
Ngoja nikuulize, kama mimi sijafanikiwa hapa ni wapi?
Kwamba
Kama mimi sijafanikiwa hapa ni wapi? Mdogo wangu, Pekua Instagram yangu utaona ofisi ambayo nimeijenga ilikuwa ni jalala dampo la kutupia takataka. Nilijenga kwa cash.
Sio mikopo.
Sikuchukua mkopo.
Kwa maana
Nimeenda China mimi. Nimefungasha. Naomba simu. Alex, mimi leo namaliza kila kitu.
na mimi
Alafu
Mafanikio kama ni
ogopa
nikimaliza hapo mdogo wangu
mafanikio unayo.
wanasemaga ogopa sana mtu mpole.
nawaruhusu. Yes, nawaruhusu. Zungukeni benki zote mnazozijua duniani na Tanzania. Tafuteni jina la Esha kama alishawahi kuchukua mkopo.
Sawa.
Wanasemaga ogopa sana mtu mpole.
Alafu mimi naongea
Waga akiamua kuongea,
Akiamua kuzungumza
evidence.
akiamua kuzungumza anaongea vyote.
anamaliza yote.
Ndio hichi ambacho leo Daisha anatuonyesha.
Ngoja ngoja baby.
Esha anamaliza fitina leo. Wamemzoea sana.
Sitaki mambo mengi.
Wamemzoea sana Esha. Leo anamaliza kila kitu leo.
Na waache kumzoea.
Waandishi chuku leo kazi mnayo waandishi.
Waache kumzoea, dada yangu ni mpole sana, mstaarabu, mtaratibu, sio muongeaji.
Nafungua muone. Mimi sipendi utoto.
Kweli.
Asilete utoto na hana huo utoto. Mzigo wangu wa kutoka China huu hapa.
Oh.
Imeandikwa shilingi ngapi hii invoice? Hii milioni 20 na ngapi?
Toto 23 toto.
Milioni 23 hiyo.
Milioni 23 toto.
Sasa dola 8,600.
Si ndio? Huo ni mzigo ambao nimepakiza na nikaushusha pale ofisini.
Okay.
Naomba nikuonyeshe hela niliyokombolea.
Yaani hiyo ni mzigo umeuagizishia tu, umeutia kwenye boti au ndege, umeutia kwenye meli.
Huo ni mzigo tu. Naomba meli. Nimeenda kukombolea milioni ngapi hii
Wa kuagiza
Kuagiza.
hapa?
Milioni 13, sasa dola 4,800.
milioni 13 tu.
Nyingi sana.
Huo ni mzigo tu kuutoa kule na kuukomboa, si ndio? Bado tiketi ambazo tumeenda mimi na mme wangu. Kulala kule tumefika kuna Canton Fair hoteli tena Feti Kitasa alikuwepo yule dada. Muulize tulikuwa tunalala hoteli ya shilingi ngapi? Mimi silali ya 60,000. Nimelala hoteli ya 260,000 kwa siku mdogo wangu. Nimekaa siku 13 na mme wangu. Toa hela ya kula, toa hela ya shopping. Unajua ifike wakati tusidharauliane kwa sababu watu hatupendi show off.
Ni kweli.
Mimi sipendi show off. Natamani niwaonyeshe nyumba ninayojenga, lakini mimi na mume wangu tunajenga. Lakini nikisema niwaonyeshe nitashindwa kuwaalika mpate picha mpya.
Na sio vizuri kutuonyesha. Unasema usionyeshe kitu chako.
Ikamilike kwanza. Ya, ikamilike.
Kwa hiyo yeye anavyosema mimi nifike mbali, nifike wapi? Nifike mbinguni nikampike Mungu chai? Mimi hapa nilipo ni kwa kudra za Allah, na hawezi kubadilisha nyekundu kuwa njano. Yaani kama imepigwa tiki ni tiki tu.
Mashabiki zako
Mimi siishi kwa kutegemea backup mdogo wangu.
sawa.
Mimi siishi kwa kumsujudia mtu, na napiga goti langu namsujudia Mwenyezi Mungu tu. Umenielewa baby? Yaani hivyo, as long mimi sivuki sheria za nchi basi. Asikae ana panic panic anaongea, oh wewe sio Mtanzania, sijui nitakutumia watu, utanitumia watu ili.
Tamani kufahamu hilo la Utanzania. Tumekuona Tanzania kitambo. Mimi nilikuwa nafuatiliaga kipindi kile bado mdogo mdogo filamu zako. What happened?
Hata mimi kusema kweli.
Is it true ama ni nikaamua tu kuongea?
Ngoja nikwambie. Amesema tuonyeshe ndui. Mimi ndui yangu hii hapa.
Esha kweli hivyo.
Wewe ni Mtanzania.
Wala si Mtanzania. Yuko sahihi lakini nchi aliyoitaja sio.
Okay.
Mimi nimezaliwa Mombasa.
Mombasa. Maana ni Kenya.
Lakini nimekulia Tanga. Lakini nilishaenda Rita. Nikala kiapo. Ajiulizi nina cheti, nina kadi ya nini ya NIDA, nina passport, hii ni passport yangu ya pili. Kwa hiyo yani anahama hoja. Yani sasa mpaka hapo wewe jiulize, mtu anakuambia nitakutumia migration sijui nini. Jiulize mpaka hapo nani mwenye roho mbaya? Means kwamba mimi nifukuzwe hapa, watoto wangu wafe njaa.
Hapo sasa
Aache roho mbaya aende mbinguni.
kumbe ni kweli hata pale alipofanya biashara sasa hivi sio pake ambapo alipewa mwanzo. Kuna sehemu ulisema alipewa.
Yes, alipewa. Mimi kuna siku natafuta location, nikaambiwa hii sehemu, nilipelekwa njia ya Rose Garden kule. Nikaambiwa hii sehemu alitaka kupewa mwenzio, akaikataa, akataka kuja kufanya biashara kwako.
Kwa nini?
Kule kule Kijitonyama ulipo wewe.
Kwa nini ulihisi alitaka kuja kufanya biashara?
Si nimeambiwa hivyo na walionipeleka.
Pengine kwenye jicho lako unahisi kwa nini alitaka kuja?
Si chokochoko, anapenda ushari ule, kesha kunywa mzizi wa mpenda shari.
Okay.
Kwa hiyo hapendi amani. Yani yule wanawake, yani wanawake wa vile, yani hawapendi amani. Wao muone tu, yani muda wote ugomvi ugomvi tu. Sasa nafikiri mimi ni kina Uchebe ambao akishawatenda huko akapiga matukio watakaa kimya. Hapana, mimi sio Snura. Yani nimefikia point enough is enough. Nimechoka.
Wewe sio?
Mimi sio Snura kwa sababu alimwaibisha Snura.
Kwa maana Snura tayari alishamwaibisha.
Yes, alimwaibisha Snura maskini ya Mungu yule dada mbele za watu, mbele ya waheshimiwa.
Okay.
Snura akainamisha kichwa hivi chini. Sio mimi. Nimefikia point yani nimechoka, hata mimi mwenyewe najishangaa.
Huu ujasiri na utoa wapi wa kuweza kuposti, kuongea hivi, kumkera mtu? Ni kwa sababu nishakereka sana, nimechoka. Alafu wakome kutumia jina langu ili kuniumiza. Mi sitaki kuwekwa kwenye tuzo yoyote Tanzania, sitaki. Yaani kama mtanipa, nipeni tuzo ya heshima, lakini kunishindanisha sitaki, kwa sababu nishajua kuna watu wapo kwa ajili ya kuniumiza mimi. Sasa mimi sijaumbwa na watu, kama ukuniumba huwezi kuniumbua mimi. Mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na hata siku nitakapoondoka sitaondoka kwa sababu ya watu. Nitaondoka kwamba za kwangu zimeisha, ahadi yangu kwa Allah imefika, basi. Anaongea huyo mnafiki anajificha kwenye kivuli cha dini. Hapana, mimi sijifichi kwenye kivuli cha dini. Mimi ni muwazi. Mimi ni muwazi. Alafu nishazoea kumtaja Mungu sana. Umenielewa vizuri? Au sijui anaonga watu, sijui kwenye magrupu wa chambe, sijui Instagram. Jamani, comment 800 mimi na walipaji watu 800 waje wa comment.
Unaacha kulisha watoto nyumbani na familia na ujenge, bado uende ukalipe watu.
Wangu, mimi nimejitolea, mimi hapa nimejitolea lillahi ya Mwenyezi Mungu. Nimejitolea kitengo cha cyber, wakiweza waje wachukue simu yangu mimi waipekue kuanzia nimeanza kutumia smartphone, au tuseme okay, kuanzia hii Januari. Yes, ana complain mimi natuma watu sijui wamtukane.
Kuanzia Januari.
Kuanzia hii Januari mpaka hapa palipofikia, kama wakiona mimi nimemtuma mtu yoyote amtukane Shilole, au sijui nimetuma watu wakakomenti wamuongelee vibaya yule dada, basi mimi niko tayari kutumikia kitu chochote.
Mwezi wa 8.
Yaani niko tayari kutumikia adhabu yoyote. Asikae akaaminisha watu kwamba mimi ni mbaya. Kwenye ubaya wema ulitangulia. Asifanye hivyo. Kama mimi mbaya, hata yeye uzuri hana. Ye mwenyewe mbaya vile vile.
Na hakuna binadamu ambaye anakosa ubaya.
Mimi kanishangaza eti nitatuma watu, awatume tu. Lengo lake ni kuona mimi naondoka hapa Tanzania. Siendi kokote, I'm here to stay.
Hakuna pa kwenda.
Yaani anavyotaka nataka. Alafu nikwambie, ili bifu tulibebe mpaka atakayeona limemwelemea mgongoni alitue mwenyewe.
Sawa sawa. Kwa maana dada unaenda nalo popote hilo.
Yaani popote ninapotaka.
Sawa sawa. Akiamua ngumi upo tayari.
Mimi sijali, yeye kazoea kupiga wale watoto, sio mimi. Asinione mimi ni kama kina Nuhu.
Okay.
Yeye alishazoea kuwaonea wale watoto wadogo.
Sawa sawa. Ikitokea mtanange wa kupika?
Pambano.
Hawezi. Hiyo jeuri ana. Nakwambia ukweli, jeuri ana.
Yaani akisema bwana atokee mtu aweke hela hapa pap.
Tuwekee tuanze labda starter. Kwanza hata starter yenyewe kwa Kiswahili sijui hata utamtafsiria vipi aelewe yule starter ni nini. Ni nini?
Kiingereza hajui.
Kiingereza angalau anajitahidi, lakini zile lugha za mapishi za ndani ndani ndio tutakapomwacha. We kaka, rudisha gari nyuma, tuna maongezi, wewe rudi nyuma, pita huko.
Aendelea safari. Kwa nini atunyanyase?
Katumwa nini huyo?
Kwa nini atunyanyase?
Katumwa. Twende kwenye main meal. Hapo ndio mtachezea karanga kama nyimbo ya Saida Karoli.
Tutachezea karanga?
Tuje zetu kwenye dessert. Haelewi, anaweza akajua hata ni jangwa. Kwa hiyo yani kwenye issue mi unajua shida ni kwamba mi hata huko anacheka kwa sababu ashanizoea. Mimi sichukulii vitu serious. Yaani mimi napenda hivi tuongee tucheke hivyo. Sasa yeye jicho linamtoka, anataka yani kisukari kinapanda, pressure inamshika, anahisi kufa sio kufa nini, maisha mafupi haya. Tunaongea leo hivi, kesho ala ya alam, mtu anaamka kazima hapa. Unaanza kulia.
Nani kashasema hamtaki kuzikana?
Mimi ndio nimesema hivyo.
Wewe ndio umesema. Ulisema wewe hamtaki kuzikana.
Nimesema nikifa mimi asije kwenye msiba. Yaani nyie mkiona, yani yeye nyie mkiona maiti yangu inagoma kutoka, yeye yupo, mwambieni nyenyuka, mwenyewe alisema usije.
Na yeye akasema hamna shida.
Na nimemaanisha.
Lakini kuna watu wanatamani labda mpatane, hawataki kuendelea kuona ndugu wawili marafiki mmefanya kazi zamani.
Tutakuwa wanafiki, tuongee tu kweli. Mimi simpendi, yeye anipendi.
Umeanza kuwa umpendi.
Yaani sio kwamba eti sasa hivi ni hatupendani, mnatupatanisha nini?
Since way back. Tangu huko yani, sio hapa tu sasa hivi baada ya kuendelea.
Yaani hii tangu hizi fukuto fukuto zitokee, mnatupatanisha nini? Tuje tuuane? Kwa sababu adui akitaka kumaliza na kuweka karibu.
Sawa sawa. Nakuelewa.
Na nichekesha nyewe huku nyuma. Eti karanga na korosho ni tofauti.
Jamani msimchekeshe Dash. Kwa nini wanasema karanga na korosho ni tofauti?
We huyo mkorofi achana naye huko. Kwa dogo zangu ni hivyo, nikwambie tu kweli.
Anataka kugombanisha na watu.
Yaani Mungu anisamee, hata atokee nani atupatanishe, nitamjibu kabisa siwezi. Niko tayari kupoteza kila kitu, lakini sio kupatana na yeye.
Sawa sawa.
Kwa sababu chuki yake iko ndani na mimi pia iko ndani.
Sawa sawa. Na hiyo ni nzuri.
Nawaambiaje mashabiki zako ambao wanaenda kucomment sana kule? Mimi nimesoma comment, wengi wanakwambia hiyo tuzo ni ya Eshe, huyo hiyo sio yake.
Hawazidi tu mdogo wangu, mashabiki zangu mimi kwanza nawashukuru. Umeona mimi naambiwa hivi napendwa eh?
Watu wanapenda sana.
Alhamdulillah.
Yaani ukiingia kwenye zile comment nyingi zinakutaka wewe.
Mimi naambiwa ofisi yake awali watu wakubwa. Sijui dadangu, mimi zinakuja gari pale siposti. Mimi sio mtu wa show off wewe.
Osho, kweli. Naona unaposti sana vyakula, matangazo
Tanga tu Mombasa, Mombasa ni Tanga fulani hivi, umeelewa? Ni watu wa pwani fulani hivi, tuna maisha fulani hivi yani ya kutulia. Yani kaja kula sijui nani. Jamani, content. No, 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 no. Hali bure pale. Wanalipa. Kwa hiyo lazima niheshimu privacy ya mteja wangu. Amekuja kuniletea hela, hahitaji kupostiwa, nitamposti. Siwezi. Wala mimi simuiti mtu njoo eti leo ule bure nikupige picha. Ili jeshi la mtu mmoja. Afu milango iko wazi, anataka kuingia poa tu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana mashabiki zangu, nawashukuru wote walionipigia kura. Yaani unyonge mwisho Lushoto. Yaani ukishaivuka ile mombo kuja huku shosho. Yaani nawapenda na waendelee kuliamsha dude kwa sababu nimegundua tukimtekenya tu anacheka hatari.
kama shemeji yetu alivyosema.
Kwa hiyo yani tuendelee tulipoishia.
Sawa sawa. Sisi tuseme asante sana Dash.
Asante sana.
Mimi niwashukuru sana nyie, nawapenda sana, lakini pia nyie ni majaji. Kabla hamjawasha kamera mmesema mimi napika kuliko yeye.